Kwa upande wako kama meneja wake uliact vipi? Maanake inaonekana kama wewe ndio umemtorosha.
Kabla sijaenda direct kwenye swali, niongezee labda pale kwenye swala la manager. Mchezaji anaweza akawa na managers zaidi ya mmoja, kwa maana kuna sectoral management, sababu mchezaji anaweza akawa na manager ambaye anashughulikia brand, anaweza akawa anashughulikia social media, lakini kuna managers ambao wanaenda katika level ya zone, unaona eh?
Okay.
Kuna zone ambayo sisi kama sisi management tunasema hii hatuwezi kufika, kwa hiyo tuwasiliane na Maulid Kitenge au Anuari Binde, yeye ndo anakuwa in charge pale na mnampa mandate, anafanyia kazi, anakuwa anamwakilisha mchezaji pale. Lakini kuna ile regional katika level ya mkoa, kuna team katika level ya team. Kwa hiyo mchezaji mmoja anaweza akawa na managers tofauti tofauti katika ufanyaji kazi. Hiyo sio dhambi, sio tatizo, na ndio maana hata FIFA walianzisha kipengele cha agency collaboration. Hiko ni kitu cha kawaida kabisa. Coming to swali la pili, hili swali lina utata mwingi sana Anuari,
Wewe weka vile ambavyo unaona itatoa taharuki kwenye.
lakini mimi nitalijibu kama ifuatavyo. Kwanza kuna kitu tunaita responsibility, uwajibikaji.
Okay.
Sisi kama management au mimi kama manager, kwa maana ya matatizo yote yaliyotokea, lazima tuwe responsible. Ni kama tu katika level ya wizara kwamba ofisa anakosea alafu waziri anajiuzulu. Kwa hiyo ni ungwana, ni kitendo cha ubinadamu kusema kwamba we must be responsible. Mchezaji kama anakosea haiondoi direction ya kwamba management inawezekana pia imekosea. Siku ya ilikuwa kama Ijumaa hivi ya mwezi wa sita, na ligi ilikuwa ishaisha na Kibu alikuwa tayari ashaenda Marekani. Alinipigia simu akanieleza kuhusiana na hii timu kwamba bwana, kaka, kuna hii timu inaitwa hivyo kama mlivyoiona ya Norway. Mwaka jana walikuwa wananihitaji, lakini ikatokea issues kwamba nina contract na Simba, hawakuweza kuendelea na mazungumzo, wakamsajili mtu mwingine. Kwa hiyo this season amekuja mwalimu mpya na inaonekana anahitaji mtu wa kaliba yangu. Kwa hiyo sports director alimuonesha kwamba kuna mchezaji tutaka tumsajili, hebu muangalie, kama utapendezwa naye basi tu retrieve maongezi. Ikaonekana kwamba kocha amekuwa pleased na Kibu Dennis. Kwa hiyo alinieleza kama hiyo issue ipo, nikamwambia sawa, kama ipo basi tutaijua. Ikaenda kidogo kama wiki mbili hivi, no, kama wiki, akanipigia akaniambia, bwana, ile timu imenitumia invitation. Hiyo invitation ambayo inaonekana Anuari ni invitation ya pili. Invitation ya kwanza ilikuja, mchezaji akaniambia, nikamwambia sio issue kwa sababu wanakuhitaji mpaka mwezi wa 8 mwishoni, rudi Tanzania, ripoti kambini. Ukiripoti kambini unaweza hata ukaondokea ukiwa Misri, au unaweza ukaondokea baada ya kempu ya Misri kuisha, wakati umerudi hapa kwa ajili ya kuanza ligi. Lakini that will only happen kama tutakuwa na mazungumzo na klabu ya Simba, kwa maana ya kuomba ruhusa yeye mchezaji aweze kuruhusiwa kuondoka. Tukakubaliana, tukaitikiana vizuri tu. Aliporudi akawa na issue ya passport. Baada ya kuwa na issue ya passport, Kuna kipindi alikuwa patikani, alisafiri kwenda Kigoma, alikuwa na challenges za kifamilia. Katika vitu ambavyo mimi nilikuwa namsisitiza, Simba wanahitaji passport, peleka passport. Hata kama kuna issue ya Norway, ukiwa na passport ya Egypt itakuwa nzuri, kwa maana ya Simba wakireject unakwenda Egypt, Simba wakikubali unakwenda Norway, lakini uwe na visa ya Egypt tayari. Tukakubaliana tu vizuri, akasema sawa, hamna tatizo, nitafanya hivi. Siku moja kabla ya safari alinipigia simu akaniambia, kaka, naomba unisikilize kwa makini sana. Wewe ni kati ya watu muhimu sana kwenye maisha yangu na kuheshimu sana na kupenda sana, lakini katika hili naomba nikupinge. Nikamwambia nipe hoja zako. Of course mchezaji alitell history ya nyuma kwamba kuna several offers ambazo zilikuja klabuni, inaonekana kwamba zilikuwa rejected. I'm not very sure of that, sijafuatilia, lakini hiyo history pia aliniambia. Kwa hiyo akaniambia katika hili mimi roho yangu hainiambii nishirikishe klabu. Nikamwambia no, you are wrong. Yani whatever it is, klabu lazima ishirikishwe. Tufate process, tufate procedure za kawaida. Ili swala mbona jepesi, especially kama mimi sasa hivi na engage kwenye hili jambo, tunaweza tukatumia busara zetu kuwa induce Simba wakukubalie. Akakubali, akasema sawa, basi mimi nitawaeleza viongozi. Jioni.